Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na Makamu wa Rais wa Cuba Salvador Valdes.
Kwenye mazungumzo hayo yaliyofanyika katika mji wa Baku nchini Azerbaijan, Dr. Mpango amesema Tanzania na Cuba zimekuwa na ushirikiano katika nyanja mbalimbali tangu wakati wa harakati za ukombozi wa bara la Afrika, hatua iliyofanya Cuba kuwa miongoni mwa nchi rafiki za Tanzania na bara zima la Afrika. Ametolea mfano wa ushirikiano huo kwenye sekta ya afya, ambapo Cuba imekuwa ikituma madaktari kuja Tanzania kutoa huduma za matibabu, huku pia madaktari wa Tanzania wakienda nchini Cuba kwa ajili ya masomo.
Cuba has continued to support Tanzania and other African countries in many areas, particularly health. We have so many doctors back home from Cuba. So education as well, agriculture, and so many areas. So we are really happy, and again we pledge that as a country, as a government, we'll continue to work very closely with our brothers and sisters.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa Cuba, Salvador Valdes, amesema Cuba itaendelea kushirikiana na Tanzania kwenye nyanja mbalimbali na kwamba ipo tayari siku zote kusaidia Tanzania katika masuala mbalimbali yakiwemo ya sekta ya afya.
Atendido y seguiremos atendiendo.
We always listen to requests and concerns from Tanzania, especially in anything that refers to increasing and broadening our cooperation in the areas of health and many others.
Cual debemos progresar.
And in regards to biotechnology and in the production of medicine, we can transfer. And as you know, we have a lot of very good results and a lot of experience in the production of vaccines.
Coordinar y representar los intereses de los países del sur.
Medicines for cancer treatment that we have produced.
Viongozi hao walikuwa wakizungumza pembezoni mwa mkutano wa nchi wanachama nchi zisizofungamana na upande wowote unaofanyika mjini Baku nchini Azerbaijan. Agnes Hosea, Mlimani TV, elimu kwanza.